Inspekta mkuu wa polisi David Kimaiyo amekanusha madai kwamba Samantha Lewthwaite, mwanamke anayesakwa na shirika la Interpol, alikuwepo humu nchini kabla ya shambulizi la kigaidi la Westgate. Taarifa za vituo vya habari vya Uingereza zinaripoti kwamba Lewthwaite, kwa jina maarufu White Widow, alikodisha nyumba karibu na kituo cha biashara cha Junction hapa Nairobi kwa muda wa miezi 7. Kulingana na taarifa za kijasusi za Uingereza na humu nchini, kituo cha Junction kinachofanana na kile cha Westgate ni mojawapo ya maeneo yaliyolengwa kushambuliwa na wanamgambo wa Al-Shabaab.
Alihusika ama hakuhusika katika shambulizi la Westgate ndicho kitendawili cha mshukiwa ugaidi anayesakwa na Interpol Samantha Lewthwaite almaarufu White Widow. Taarifa za kijasusi kuwa alipangisha nyumba mkabala na kituo kingine cha biashara mjini Nairobi kwa muda wa miezi 7 zinazidisha maswali zaidi pasi na majibu.
We are not aware that a lady called Samantha was staying in the place where you mentioned, but we are aware of Samantha, that she is wanted by Kenyan authorities for the previous offense that she committed in Mombasa in the year 2011.
Kulingana na stakabadhi za mashirika ya ujasusi ambazo KTN ilifanikiwa kuzipata kuhusiana na mwanamke huyo, Samantha alikuwa humu nchini kati ya mwaka 2011 hadi 2012. Jamaa mmoja aliyekuwa akiishi karibu na nyumba hiyo ya Samantha alisema kuwa White Widow kama alivyofahamika alikuwa akitembelea sana kituo hicho cha biashara cha Junction na vile vile Westgate.
Kama wamekubali nyumba waende walipe kule town mahali anafanya kazi. Sasa ndio walienda huko wakalipa nyumba, alafu wakarudi wakaingia kwa nyumba.
Duru zinaeleza KTN kuwa Samantha alitumia jina bandia la Natalie Faye Webb, jina alilokuwa akitumia nchini Afrika Kusini alikokuwa akiishi na watoto wake 4.
Became independent.
Kulingana na mchanganuzi wa usalama Andrew Franklin, magaidi kama vile Samantha ni rahisi kuingia humu nchini ikizingatiwa ufisadi na utepetevu miongoni mwa vyombo vya usalama.
The difference now is we have a problem in Kenya where it's easy for certain people, many people, to come and go through Jomo Kenyatta Airport, through Mombasa, through the borders, using all manner of official documentation.
Mchanganuzi huyu anasema kuwa asili yake ya Uingereza na jinsia yake ya kike imemsaidia pakubwa kukwepa vyombo vya usalama, na jukumu lake katika mashambulizi ya kigaidi ilikuwa ni kutoa amri tu.
She is not a member of a sleeper cell. She appears to be a trainer, an instructor. She would not, in fact, do very well as a sleeper, because she would have to be masquerade as a tourist.
Kulingana na maafisa wa ujasusi wa Uingereza na wa hapa nchini, kituo cha Junction hutembelewa sana na raia wa kigeni na pia kilikuwa kimelengwa kushambuliwa na wanamgambo wa Al-Shabaab, kundi ambalo Samantha ni mwanachama. Mohamed Mahmud, KTN Leo.